Sababu kwa nyakati ambazo wamedumu katika football, nadhani sio sawa kwamba hawajawahi kuingia kwenye hatua ya makundi hata mara moja, na hii inamaanisha kwamba wanazidiwa na baadhi ya klabu kama Namungo, even though tunajua Namungo COVID wakati ule iliwasaidia sana, na ungekuwa wakati mwingine wa kawaida labda wasingekaribia hata kufika kule, lakini historia inawatambua kama watu ambao wamewahi kufika hatua ya makundi kabla ya Azam.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho kinatakiwa kiwe vichwani mwa viongozi na wachezaji wa Azam ni kutaka kuweka hiyo historia, na wakae wakijua kwamba wanavyoweka hiyo historia pia wanaiwakilisha Tanzania, kwa sababu kwa muda mrefu huwa jukumu la kuiwakilisha Tanzania katika safari zile za football kimataifa huwa linaonekana kama ni la Kariakoo tu, linaishia Kariakoo, walifiki Temeke kule Mbagala, Chamazi ambako iko Azam FC. Kwa hiyo nadhani usajili ambao umefanywa msimu huu unaakisi hilo. Wakati wanamruhusu mtu kama Prince Dube aondoke, even though hawakumruhusu kirahisi, lakini walikuwa wanajua kwamba wana plan ya kumreplace kiasi gani.
Yeah.
Wana wachezaji ambao wana experience. Kwa mfano mtu kama Fei ni mchezaji ambaye ana uzoefu kwenye michuano ya kimataifa, amecheza akiwa na Yanga. Last season wakiwa na Azam haikuwa vizuri sana, lakini atakuwa msaada mkubwa sana kwa sababu tu ya uzoefu wake. Ni mchezaji wa timu ya taifa pia. Mimi ambacho kinanipa imani kwamba Azam wanaweza wakafanya vizuri msimu huu ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anawaangalia. Unajua attention kubwa iko Kariakoo. Sasa zile timu za Kariakoo, unajua kwenye ligi ambayo ina farasi watatu, kuna muda nyinyi mnaweza mkaweka focus, kila mmoja akaweka focus kwa mwenzie, mkamsahau huyu farasi mwingine akapita katikati yenu. Ukiangalia kwa mfano Azam yeye akihakikisha kwamba hapotezi mechi dhidi ya Simba na Yanga, na labda anashinda walau mechi mbili alafu zingine anatoka sare na akaavoid kufanya vibaya kwenye mechi nyingine, kinachotokea ni kwamba Simba na Yanga kila mmoja anamcancel out mwenzie, hasa ukizingatia kwamba hawa ni watu ambao wakati mwingine ushindani wao huwa unatoka hata nje ya uwanja. Ndio maana huwa tunasikia zile kelele za kwamba fulani ananihujumu fulani. Kwa hiyo hizo hujuma unawaacha hujumiane, alafu wewe unafanya tu mambo yako. Kirahisi hilo linaweza likatokea kwa Azam kwa sababu by now ana kocha ambaye analielewa soka la Tanzania, amekaa na timu muda. Kwa hivyo hata mchanganyiko ule wa kwamba kuna wachezaji wachache wapya na wengine wengi ambao wamekuwepo unaweza usiathiri sana timu kwa sababu wale ambao walikuwepo watawasaidia uzoefu wao kwa wenzao hawa wapya.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nawaona Azam kama wako kwenye hatua nyingine ya kuipeleka timu yao to the next level, hatua ambayo kama watu wasipokuwa makini, Azam tunaweza tukawaona mbali sana mpaka msimu unapoisha.
Okay, Kamanda umezungumza vizuri sana, lakini baada ya draw kufanyika nimejaribu kupitia maoni tofauti tofauti ya baadhi ya wadau wetu. Wao wanasema safari ya Azam FC itakoma kwa Pyramids FC, lakini huku wakibainisha kwamba Azam FC wanapita njia ngumu sana kwa maana ya APR. Kwa nini hizi kauli zinasikika Hans Rafael, kuanzia kwanza kwa APR na mwisho wa siku endapo watafanikiwa kuwatoa APR watakutana na mshindi kati ya Pyramids na JKU, mshindi kati yao mmoja wapo au huenda akakutana na Azam FC, lakini wengi wanaipa upatu Pyramids FC, lakini kwenye APR na Azam FC wanasema hapa pia Azam wajiangalie kweli kweli.
Yeah. Ukitazama kwenye mizani ni kama Azam ni favorite kupita mbele ya APR, lakini kimsingi sio mechi nyepesi.
Ndio.
Mpira wa Rwanda unakuwa kwa kasi sana, vijana wanacheza sana mpira. Juma, mwezi wa 11 mwaka jana tulikuwa Kigali pale na uliona jinsi ambavyo Wanyarwanda sasa hivi wamejipanga.
Ndio, yeah. Yeah.
Wana mashabiki wanajaa sana viwanjani, Pomkai, watu wana support. Wakati tu ni nzuri kweli kweli.
Facilities ni nzuri pia. Yeah.
Wakati tumeenda kuangalia mechi ya Yanga na El Merreikh, kulikuwa kuna mechi ya Pyramid na APR.
Yeah.
Pyramid wamechukua hoteli kubwa kuliko hoteli zote Rwanda. Kila kitu kiko sawa on point, lakini walivyoingia kwenye pitch na APR hawakuondoka na point 3.
Okay.
Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo APR wamefanya investment ya hali ya juu sana. And then rudi kwenye mashindano ya Mapinduzi, nenda kaangalie performance walioweka dhidi ya hizi timu kubwa ambazo sisi tunaziabudu hapa nchini na kuzihusudu, lakini walivyokwenda kutana na APR and then ilikuwa ni mechi ngumu sana.
Yeah.
This season Wamefanya vizuri sana na wamekwenda sokoni, wamefanya baadhi ya sajili ambazo ni bora. Wamemsajili Mamadou Sy, moja kati ya usajili bora sana kwenye kikosi chao. Umeona eh? Wanakwenda kuperform katika level ya juu. Wana hao akina Tadeo Lwanga kwenye midfield, wachezaji ambao wana experience, wamecheza CAF Champions League, wamecheza kwenye pressure kwa maana ya Simba, wako pale. Kwa hiyo si mechi ambayo unaweza ukawapa guarantee moja kwa moja Azam kutokana pia na rekodi yao ambao wamekuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa kwamba anaenda kumuondoa kizembe APR. Ni mechi ambayo kitapigwa na mtu ambaye atashinda kwa aggregate kubwa nyumbani ndio mtu ambaye ata qualify.
Kitapigwa.
Mimi siwezi nikakwambia 50% au 60 kwamba Azam anaenda kupata matokeo ya pointi 3 pale Kigali. Ni ardhi ambayo ni ngumu sana kwao. Itadipendi na wao watacheza vipi kwenye ardhi ya Tanzania kisha kwamba wanaondoa APR.
Kamanda, Azam wao wamejinasibu kabisa kwamba safari hii wanataka kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Umezungumza awali hapo kwamba watu wengi ni kama hawaangalii hivi Azam FC. Wewe umeona nini katika kikosi cha Coach Dabo pamoja na Bruno Ferro?
Yeah, mimi nimekuwa impressed na aina ya usajili waliofanya.
Okay.
Wamefanya usajili ambao kwa maoni yangu mimi hawapaswi kumuogopa hata Pyramids. Aina ya usajili waliofanya, tofauti yao na Pyramids labda inaweza ikawa jina tu, ama the fact kwamba Pyramids wao wameshatangulia, wamewahi kufika kwenye hizo hatua za makundi kabla yao, and it's obvious. Na hata budget zile za kufanyia kazi, budget ya Pyramids ni kubwa kuliko Azam, lakini Azam sio wanyonge. Yaani hapa hatuzungumzii Gor Mahia, hatuzungumzii FC Leopards, hatuzungumzii Nyasa Big Bullets, hatuzungumzii APR ambayo Hans alikuwa anaisifia hapa. Na sisemi kwamba sifa ambazo Hans alikuwa anazitoa ni sio za ukweli, lakini uhalisia ni kwamba mpira wa Rwanda hauwezi ukaukompea na mpira wa Tanzania. Inawezekana ukawa, and of course hata hivyo hatuzidi. Maana yake nataka kusema kwamba inawezekana hatuzidi kwenye facilities. Labda ukihesabu ile Kigali Arena ya mpira wa kikapu, lakini in terms of facilities zingine sisi tuna Benjamin Mkapa ambayo
Sasa hivi nao wametengeneza sana Amaro, umeona.
Ambao la umefika.
I get your point, lakini mwisho wa siku bado hiyo haiwezi kuondoa uhalisia kwamba mpira wa Tanzania ni mkubwa barani Afrika kuliko mpira wa Rwanda. Huo ndio uhalisia
Lakini Jeff, APR ni timu kubwa kuliko Azam kwa maana ya kuanzia kuanzishwa kwake, lakini pia wamedominate mara nyingi kipindi cha nyuma mashindano haya ya Kagame, mashindano makubwa kama unakumbuka APR ya kina Karekezi na hapo katikati.
ambayo hata Azam wamewahi kubeba hayo mashindano pia. Kwa hiyo mimi nikiwaangalia jinsi pia ambavyo hawakumfukuza kocha, kwa sababu kikawaida kwa tulivyowazoea viongozi wa Azam
Yeah.
Yeah.
msimu uliopita labda Dabo angeweza kuondoshwa kwa sababu ya kushindwa kutimiza kile ambacho anakitaka ambacho ni kuchukua ubingwa. Lakini nadhani viongozi walijifunza, wameona kabisa kwamba bana, unaweza ukachukua ukakosa ubingwa sio kwa sababu kocha wako ni mbaya, ni kwa sababu tu kuna wengine ambao kwenye siku husika wamekuwa bora kuliko wewe. Kwa hivyo kuna wakati mimi Azam huwa wananikera kwamba unawaona hawajibebi kama timu kubwa. Unajua unapokuwa timu kubwa lazima uwe na ile swaga ya timu kubwa, lazima uwe na kile kiburi cha timu kubwa. Sasa ukiangalia aina ya kiburi kwa mfano ambacho wanakuwa nacho Simba, wanakuwa nacho Yanga, ukioni kwa Azam, na wakati mwingine hiyo ndio inakuwa limiting factor kwao, kwamba kama wewe haujitreat kama mtu mkubwa, watu wengine hawawezi kukutreat kama mtu mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi chochote kile tunachoweza kukisema kwa heshima kuhusu APR, huwezi kuniconvince kwamba APR na Azam wako kwenye kapu moja. Kwangu mimi Azam ni bora kuliko APR kuanzia kwenye budget wanaotumia, level ya wachezaji, level ya coaching, na hata Juma anasema, anazungumzia experience kwenye michuano ya kimataifa. Tukipima katika miaka 5 10 iliyopita, ni Azam ndio wanaweza hata wakakukusanyia mechi ambazo zinaweza kufika 10 za mashindano ya Afrika ambazo wameshinda walau hata kwenye uwanja wa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba eti Azam anapaswa kumuogopa APR. Anapaswa kumpa heshima, lakini sio kumuogopa kwamba bwana tujiangalie sana. Na narudia kauli yangu, Azam hawapaswi kumuogopa hata Pyramids, kwa sababu Pyramids wana Mayele ambaye Azam washawahi kucheza naye hapa. Sawa, au wachezaji fair enough, ni kila timu ina wachezaji tishio.
Ambaye ni tishio kweli kweli.
Hata unapocheza na Yanga hapa, Yanga ni tishio na Aziz Ki. Unapocheza na Simba, wakati huo Simba ni tishio kwa wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo hata Azam pia ni tishio kwa sababu wana watu wana Fei.
Second top scorer msimu uliopita. Wana wachezaji kutoka Latin America, Colombia, huko Peru, you name it. Wana goalkeeper yule kutoka Sudan. Kwa hiyo hapa huwezi kukaa hapa kuniambia kwamba eti leo hii Dabo anakwenda kwa kina Yusufu ama Abubakar huku kaangalia chini kwamba dai bwana hawa APR hawa. Hapana, lazima aende na confidence kwamba bwana boss tunawatoa hawa. Otherwise umemsajili mchezaji kutoka Colombia wa nini kama huwezi kudeal na APR vilivyo?
Unajua Jeff, wazungu huwa wanasema what you see is what you get.
Yeah.
Azam hawakuwahi kujiona quarter final Champions League. Na inawezekana Azam hawajawahi kujiona hatua ya makundi Champions League.
Yeah.
Unajua Jeff, quality ya wachezaji haikufanyi ushinde mechi za mpira wa miguu. Yaani si quality pekee ambayo inakufanya ushinde.
Lakini hicho ni moja kati ya vitu vya msingi unavyovihitaji.
Unahitaji ni vitu vya msingi, lakini quality pekee haikufanyi ushinde mechi za mpira wa miguu. Ndio maana leo Crystal Palace wanamfunga Man City. City ana quality lakini Palace anamfunga. Kwa nini? Ina depend siku hiyo umeamka vipi, mentality yako uwanjani, jinsi gani ambavyo unacheza kwa intensity, wewe unajiona wapi. Ndio kitu ambacho kimekuwa kinawaangusha Azam. Azam hawakuwahi kuwa na tatizo la quality, hawakuwahi kuwa na tatizo la wachezaji wenye majina makubwa, hawakuwahi kuwa na tatizo la kusajili wachezaji wakubwa, lakini issue ni mentality yao kichwani. Mimi sikuamini kama msimu uliopita wanatolewa na Bairida katika scenario kama ile pale.
Da, I say.
Bairida.
Ile mechi ilinichukua kwelikweli Jumaa ile.
Ile
Nilikuwa hewani bana.
Yani
Mikwaju ya penalty Azam nje da. Ile mechi ilinichukua.
mechi ya kwanza Azam amepoteza kizembe sana away.
Da. I say.
Ni game ambayo wali create nafasi nyingi sana.
Yeah.
Hawakuzitumia vizuri. Sasa kwa nini nakwambia mechi ya Azam na APR ni kali na ni ngumu?
Yeah.
Tazama mentality ya APR kwenye mashindano ya Mapinduzi, jinsi ambavyo walikuwa wanakaza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. I understand Azam wana wachezaji wakubwa wenye quality kuliko APR, lakini mentality ya Azam hawakuwahi kujiona hatua ya makundi Champions League.
Na fitina zina nafasi gani katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika? Maanake wakati mwingine unakuwa na fitina za nje ya uwanja, unaziamini hizi Jofu? Hebu tulizungumza hili maanake nalo pia ni jambo la kulitazama hili.
Of course fitna zipo, na hili ni eneo ambalo ili uendeshe gari yako vizuri unahitaji uzoefu.
Ndio kabisa.
Na kwa muda ambao Azam wameexist kama timu ya mpira wa miguu ambayo inashiriki michuano ya Afrika, wameshashuhudia vitu vingi sana. Kama mtakumbuka vizuri, mwaka 2015 16 nadhani ile Azam walikwenda kucheza na Al Merrikh Sudan. Walishafunga goli 2-0 hapa.
yeah.
Sawa. Kule wakaenda wakachukua 3. Kwa wale wanaokumbuka mazingira ya ule mchezo watakubaliana na mimi kwamba zile ndio njia ambazo unapitishwa na unapata uzoefu. Azam wamewahi kwenda kucheza na kuna hii timu ambayo alitoka Papa Kabamba Shishimbi, timu ya nadhani ni Eswatini ile, jina lime
Yes,
Mbabane Swallows au ndio.
yeah, Swallows, yes. Walikwenda kucheza na Swallows.
Ndio.
Kuna vitu vilitokea Chamazi hapa na nakumbuka kwa sababu ile mechi kwenye commentary booth nilikuwa mwenyewe.
Yeah.
Kuna vitu vilitokea hapa ambavyo wale jamaa wa Swallows walisema kwamba bana, mkija huku mtatueleza, na kweli hatuwezi kwenda mbali nini kilitokea, lakini wale wanaokumbuka, mtu kama Abdul Mohamed, mtu kama Saad Kawemba, mtu kama ndugu yangu mmoja nani yule Tembo Eri Mzozo, wanakumbuka
Mule mule. Yeah.
Yeah.
kilichotokea. Umeelewa? Kwa hivyo unapozungumzia fitna, Azam wamekutana na fitna za Afrika hapa mara nyingi katika miaka ya karibuni kuliko APR. Na wana uzoefu nazo, umeelewa? Na wanajua nini cha kufanya by now. Wamesha kwenda.
Lakini pamoja na huo uzoefu, lakini wanaangukia pua.
Ndio nakwambia, ndio sehemu ya kujifunza.
Na ni jambo ambalo linasikitisha kweli kweli.
Unapozungumzia kuangukia pua, tushamshuhudia hapa Simba ametolewa na Judy Songo, tushai kumshuhudia Simba ametolewa na Ferroviaro hapa Taifa, tushai kushuhudia Simba akachukua goli kwa Jwaneng Galaxy hapa Taifa, tushai kushuhudia Yanga anatolewa na Rivers United.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hivyo hatuwezi kumcastigate Azam kwa upekee kwamba wao tu ndio waliwahi kutolewa sijui na timu ya Ethiopia, alafu tuseme kwamba hayo ni mazoea yanayowahusu wao. It happens kwa kila mtu. Yaani mtu yeyote tu disaster kama hiyo imeshawahi kumkuta.
Ndio.
Ambacho najaribu kusema ni kwamba Azam hii ya sasa hivi wako bora Kukutana na mazingira kama hayo, kwa sababu wameshapita kutana nayo na wanajua nini cha kufanya.
Naam. Manake na utazama hapa msimu wa 21 ilikuwa ni Oktoba 16, 2021, Azam FC na Pyramids, ngoma Chamazi pale 0-0. Mechi ya marejeano ilikuwa ni Oktoba 23, Pyramids 1 Azam FC 0, na ilikuwa mbungi ya kukata na shoka kwelikweli. Endapo tu eneo la ushambuliaji la Azam FC wangekuwa na ukatili, basi tungezungumza mengine.
Ya, na
Idenado aliwaka sana kwenye ile game.
Naam.
kuna watu washafungwa na Pyramids hapa hapa nadhani, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo Azam ambao walitoka draw na Pyramids hapa unapaswa kuwapa credit. Kwa hiyo mimi si haiko katika yani haiko karibu na fikra zangu kwamba eti APR anaweza akamsumbua Azam.
Jeff, mimi siamini kwenye kufukuza fukuza makocha. Najua hata wewe huamini hilo.
Kabisa kabisa.
Endapo ikitokea, ndio maana natumia neno endapo ikitokea Azam FC wanafurushwa na APR, unalionaje benchi la ufundi pale?
No, mimi sishauri habari za kufukuza kocha zijadiliwe, kwa sababu unajua kumfukuza kocha yenyewe kama yenyewe sio garantii ya kwamba kuna kitu ambacho kitabadilika.
Ndio. Hajatimiza lengo la makundi.
Fine, inatokea na unajua sababu zipo. Kwa mfano, mazingira ya mechi yanaweza yakafanywa kuwa magumu na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako wewe kama kocha.
Ndio. Ndio.
Yaani mechi inapigwa, mchezaji kafanya mistake, mmepata timu pinzani mmepata mkwaju wa penalty, mmefungwa, mchezaji kachukua kadi nyekundu, mnalazimika kumsacrifice labda striker, mlete beki. Sometimes mechi inakupeleka mahali ambako wewe kama kocha hauwezi kufanya kitu, yani iko nje ya uwezo wako. Mnapata nafasi, wachezaji wanakosa, kama hicho unachokisema kwenye na Pyramids.
Ya, ni kweli, ni kweli. Lazima uchuje pia kwamba mmetolewa tolewaje.
Kwa hiyo exactly, na unaangalia pia kwamba mimi ninapomfukuza kazi huyu kocha, itanichukua labda wiki mbili kupata kocha mwingine.
Ya.
Yule kocha mwingine, na hizo wiki mbili ratiba haikusubiri ujue. Sio kwamba TFF watakuwa wamesimamisha mechi zako kwamba wewe utakuwa umepumzika muda huo, utacheza hizo mechi bila kocha na matokeo utakayoyapata hapo ndio yatadictate unakwenda kupata nini mwisho wa msimu.
Ya. Kabisa.
Lakini pia lazima ujiulize kwamba huu muda ninaopoteza hapa, hizi wiki mbili ambazo nafanya hapa bila kocha, na kocha atakapokuja labda itamchukua mwezi kujifunza tabia za wachezaji wake nini, na tayari umeshapoteza yale ambayo ungeweza kuyaachieve. Kwa hivyo ndio kama ile tunasema kwamba huwezi kutema Big G kwa karanga za kuonjeshwa, kwamba tunajua kwamba Azam Holy Grail, yani kile ambacho anakitaka ni kuingia kwenye hatua ya makundi, lakini pia kulingana na mazingira hicho sio kitu rahisi.
Ya kuonjeshwa. Ndio.
Kwa mfano kama hivyo unavyosema, anaweza akaja Pyramids, alafu huwezi kulaumu, unajua kufungwa na timu kama Pyramids.
Ya.
Umeelewa? Kwa hiyo unaendelea na sehemu ya msimu iliyobaki na unaangalia kile ambacho unaweza kuachieve, kwa sababu kama Azam anashindwa kufuzu hatua ya makundi alafu anakwenda anatoa ubingwa wa FA ama ubingwa wa ligi, bado utakuwa ni msimu mzuri.
Umetaja wimbo ni upendao kweli kweli, Juma ayo.
Naam.
Bwana, huwezi kutema Big G kwa karanga za kuonjeshwa.
Kabisa. Naam.
Haya, bado tupo na wewe. Watu wenzetu kule kwa wekundu wa Msimbazi, Simba nao kunani huko?
Naam, Simba nao ujue wataanza katika hatua nyingine.
Yeah.
Wao wanaanza katika hatua ya pili ya mashindano, na Ahmed Ali amesema kwamba wao ni wakubwa siku zote Afrika. Yaani wadogo wameanza, wao baadaye. Kwa wako pale wanaendelea kunywa mtori tu, wanasikilizia.
Ngoja tukauone ukubwa sasa wa Simba.
Ukubwa wa Simba.
Nani wakubwa barani Afrika?
Ndio. Ndio maana wanaanzia hatua ya pili.
Namba 7 Afrika, Simba ni mkubwa. Lazima ukubali Juma hayo.
Na mimi nishakubali.
Mfalme wetu sisi huko Afrika, haijalishi ni Champions League ama ni Confederation Cup. Afrika viwango vya CAF ni kimoja tu, yaani ukiwa namba 5 Afrika basi wewe ni namba 5 kote kote. Kwa hiyo sisi ukubwa wetu ndio ambao unatufanya tusishiriki hatua za awali hizo, chekechea, vidagadagaa, timu ndogo ndogo na timu ngeni ngeni Afrika ndizo ambazo wanashiriki hatua ya awali huko. Sisi mataikun, sisi makontawa, sisi manyampara, Tunaanzia hatua ya pili, kwa maana kwamba baada ya hizi timu ndogo ndogo kujichuja wenyewe kwa wenyewe huko chini, wale ambao watavuka ndio wanakutana na wababe wa jela, kwa maana Simba Sports Club, wakina Al Ahly, wakina Mamelodi, ndio unakutana nao katika hatua ya kwanza, unakwenda kucheza nao.
Baada ya ratiba hii, kama tayari mmeshaingia makundi hivi.
Ya, kwa asilimia kubwa mnyama tayari ameshaingia hatua ya makundi. Sioni mimi eti Uhamiaji FC ama Libya One ikamzuia Simba. Kusema ukweli sioni. Kusema ukweli sioni. Mimi binafsi kama Ahmed Ally, na kwa Simba yangu ninavyoitambua na kwa Simba yangu ninavyoiona msimu huu, sioni eti Simba akashindwa kwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho. Mnyama ana asilimia kubwa mno, na dunia nzima imefahamu hivyo ya kwamba mnyama ana asilimia kubwa sana za kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lakini asilimia hizo zisitufanye tubweteke, kwa sababu kwenye maisha mambo huwa yanakwendaga kinyume nyume wakati mwingine. Kwa lazima tuingie kwa umakini wa hali ya juu, twende tukamshindilie vibaya vibaya Uhamiaji ama Libya One, ili mnyama aende hatua ya makundi.
Vipi mwalimu ameshaanza kazi na anaonekanaje mazoezini?
Mwalimu Fadlu Davids tayari ameshawasili Misri usiku wa jana. Amefanya mazoezi na timu asubuhi na jioni ya leo amefanya tena mazoezi mengine. Kusema ukweli, mwalimu Fadlu ameridhishwa pakubwa na aina ya wachezaji ambao amewakuta Simba Sports Club. Kwanza amesema ni wachezaji wanaofundishika. Pili amesema ni wachezaji energetic, yani ni wachezaji wenye nguvu. Tatu amesema ni wachezaji wenye maarifa makubwa ya mpira. Nne amesema ni wachezaji wasikivu, kwa maana ni watu ambao wanafuata maelekezo yake. Japo ametrain kwa siku moja na ametrain kwa training mbili, lakini ameridhishwa pakubwa na wachezaji wote ambao amewakuta Simba Sports Club, na amesema kwamba kadri anapopata muda hizi wiki tatu ambazo amejichimbia nao hapa Misri, ana uhakika ya kwamba atatengeneza timu babu kubwa, timu tishio, timu bora, timu ya hatari isiyokuwa na mfano wake Afrika.
Timu ya hatari, timu tishio isiyokuwa na mfano barani Afrika, wekundu wa Msimbazi na Simba wanamsubiri mshindi kati ya Uhamiaji FC kutoka Zanzibar ama Libya One kutoka kule nchini Libya. Na Ahmed Ally amejinasibu hapo, anakuambia wao hatua ya makundi kama kumsukuma mlevi hivi. Kama kumsukuma mlevi. Yani hatua ya makundi kwa Simba ni kawaida tu, lakini nusu fainali ndoto hiyo wanaiota kweli kweli Simba, na bila shaka kwa usajili ambao wameufanya una matumaini kiasi gani?
Wanateleza tu.
Kwa sababu Simba hawajawahi kubadilisha malengo yao ya kuitaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Simba ni timu kama timu, ni timu ambayo tayari ina experience na michuano ya kimataifa.
Yeah.
Wana mashabiki wengi sana kwa maana ya kutengeneza atmosphere akiwa kwa Mkapa. Wanajua jinsi ya kucheza mechi za kimataifa. Wana baadhi ya wachezaji ambao wana experience na michuano ya kimataifa. Kwa mfano mtu kama Zimbwe Kapombe, Ayubu Lakledi ni wachezaji ambao wana experience na hii michuano. The issue inakuja ni kwamba mpaka sasa wamesajili wachezaji 13. Wachezaji 13 ni wengi sana kuwaingiza ndani ya dirisha moja. Na kwa bahati nzuri au mbaya wana kocha mpya. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kutafuta chemistry na kujua kila mchezaji atafiti wapi. Mimi nasubiri kuiona Simba ikiwa inacheza michuano ya kimataifa. I mean michuano yoyote ya ushindani.
Yeah.
Kuanzia kwenye ngao ya jamii kuja Simba Day hapo naweza nikaanza kuiona Simba.
Yeah. Yeah.
Itanipa picha kwamba inaweza kufika hatua gani katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Kwa sababu unaweza ukasema okay, Simba anaenda finali au Simba anaenda semifinal. Lakini unashangaa msimu unaanza wale wachezaji hawana chemistry. Mwalimu anakuambia nipe miezi mitatu niunganishe timu, kama ilivyokuwa kwa kocha Nabi. Nabi aliwaambia wana Yanga nahitaji miezi mitatu kuiunganisha timu. Kwa hiyo ingizo la wachezaji 13 ni wengi sana ndani ya dirisha moja.
Nakubaliana na wewe ukitazama eneo la ulinzi pale, manake alikuwa tayari Shemalon Fondo pamoja na Inonga walishatengeneza uwiano, licha ya kwamba uwiano wao pia ulikuwa na changamoto ndani yake. Amekuja Karabu, yupo pale Shamo Atadabu na Shemalon Fondo ana mtihani mzito kwelikweli.
Shamo. Shamalon, yeah.
Angali eneo la golini kule Rakled yupo pale, eneo la ushambuliaji kina Mukwala hao, kina Fredi, eneo la kiungo nalo pia Ngoma amesalia Mzamiru, lakini kuna maingizo haya mapya. Naona ana kazi nzito kwelikweli.
Nimeona kwa taarifa niliyoiona asubuhi, Simba watacheza mechi 5 za pre-season kule Misri kabla ya Simba Day.
Ndio. Okay.
Mechi 5 nadhani ni kipimo sahihi cha wao kuweza kupata chemistry. Unajua wachezaji wanazijua njia kwa sababu wao wamekuwa wanacheza mpira, lakini pia wanahitaji muda, yani kukaa pamoja kwa muda mrefu ili kuweza kutengeneza chemistry. So zile mechi 5 zinaweza zikawasaidia. Lakini kama nilivyozungumza kwenye Simba Day ndio siku sahihi ya kuweza kuiona Simba ya msimu ujao, kwamba hii timu itakuwa ikoje, watu tayari wanaelewana, tayari kuna hiyo chemistry, fulani anajua nikimwekea mchezaji mwingine sehemu fulani pasi ataiwahi, au bado hamna kitu kama hicho.
Kamanda Jeff, ukitazama miongoni mwa timu ambazo zinaweza kukutana na Simba, Uhamiaji, kuna timu kutoka Libya. Kwa profile ya hizi timu, hata hii Simba ambayo bado haijaunganikana vizuri, wanaweza katishika dhidi ya hizi timu ambazo zinaweza zikakutana nazo.
Ya kikubwa ni kwamba Simba ina pedigree ya mashindano ya Afrika kuliko hizo klabu zingine. Yaani wanaweza wakajisifia hilo kwamba sawa, sisi sio moja kati ya timu ambazo ziko kwenye mazingira ya kutoa ubingwa, lakini unapozungumzia klabu ambazo ziko kwenye top 15 ya mashindano ya ranking za Afrika, Simba yumo na hao wengine hawamo. Lakini historically pia Simba ndio inafanya vizuri mara kwa mara kwenye michuano ya kimataifa kuliko hao wengine. Kwa hiyo hiyo inapaswa kuwatosha kujiaminisha kwamba bwana sisi tuna nafasi kwenye huu mchezo, lakini hiyo ni nafasi ya kwenye makaratasi.
No.
Mwisho wa siku lazima watimize wajibu wao ule wa kawaida ambao ni kupambana uwanjani.
Na leo nitoe pongezi kwa uongozi wa Simba. Kiukweli safari hii wamenifurahisha sana, mipango yao imekwenda kwa wakati, coach amepatikana kwa wakati, usajili umekamilika kwa wakati, kambi imekwenda kwa wakati. Msimu uliopita ile kambi ya Uturuki niliwaambia ukweli, licha ya kwamba baadhi ya viongozi wa Simba walitengeneza chuki katika namna moja ama nyingine, lakini leo nawapongeza. Hivi ndio vinatakiwa, kila kitu kiende katika mpangilio wake, na mwisho wa siku hapa viongozi wamefanya yao, wamempatia kila kinachohitajika Mwalimu Fadlu. Sasa kilichobaki ni yeye mwenyewe kuisuka timu yake na mwisho wa siku kuiona Simba mpya kama ambavyo wanajinasibu wao wenyewe.
Timu yake.
Wagosi wakaa nao kunani kule bwana.
Yes, wagosi wa kaya kama ulivyosema, kumbuka hawa ni wawakilishi, wanatuwakilisha kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana. Wataanzia wao ugenini mechi yao ya kwanza, na nimeona jana mwenyekiti ananiambia wanajipanga kweli kweli.
Naam. Mzee wetu Mguto.
Mzee Mguto anasema wanajipanga vizuri kwenda kufanya vyema katika mchezo wa kwanza, na wao wanacheza na timu inaitwa FC Bravo ya Angola ambao ndo wataanza nayo katika hatua ya kwanza. Lakini msemaji wa Coastal Union Sabri tumezungumza naye akitupa matumaini zaidi kwamba timu haiwezi kuondoka mapema, inakwenda kufanya vizuri ikianzia kule ugenini.
Kwa aina ya usajili ambao tumefanya, kwa sababu tulichofanya ni kuchanganya chemistry ya wachezaji ambao either wanacheza timu zao za taifa, na kama hawachezi timu zao za taifa basi wameshawahi kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hakuna ugeni kwao. Inawezekana jina la Coastal Union likaonekana kuwa ni geni katika michuano ya CAF, lakini aina ya wachezaji ambao tuko nao wasiwe na ugeni na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tu moja, nathubutu kusema ni kama vile tunakwenda kupambana kama zinavyokwenda kupambana timu nyingine zote. Hainitii hofu kucheza na klabu ya aina yoyote ile. Hatuwezi kusema kwamba hatumwogopi yoyote, kwa sababu michuano ya CAF ni michuano ya CAF, lazima uingie kwa tahadhari. Lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kuitengeneza timu ambayo itakwenda kushindana kweli kwenye michuano ya CAF. Na hata ilipotoka ratiba leo, mwalimu aliwaambia wachezaji, yes, huko ndiko ambapo tulikuwa tunakutaka, kwa maana kwamba sisi ni wanaume, tumepangwa na wanaume wenzetu, tunatakiwa tukapambane, tuionyeshe Afrika na tuonyeshe ulimwengu kwamba sisi ni wanaume wa kupambana.
Hakika Abbas El Sabri huyo msemaji wa Wagosi wa Kaya kutoka Tanga, Tanzania.
Kamanda Jeff, naomba uwaambie neno wagosi wa kaya, na lazima waende kwa tahadhari kwelikweli, kwa sababu wenzao ambao ni timu za madaraja ya kati kina Geita Gold hao, Mtibwa Sugar, wengine wengine hao kwenda kushiriki, mara baada ya hapo wakashuka daraja kina Biashara wote hao. Lakini pengine una matumaini kwa kiasi gani na wagosi wa kaya katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Nikiwa mkweli, sina tumaini hata moja.
Ndio. Na hutaki kujipa pressure.
Kwa sababu unajua Mkai, mashindano ya Afrika ili ufanye vizuri unatakiwa uwe na budget kubwa ambayo we all know Coastal Union hawana hiyo budget.
Ndio. Ndio.
Na lengo langu sio kuwakatisha tamaa kama baadhi ya watu wanavyoweza kufikiria, hapana.
Ndio.
Mimi huwa napenda sana kuishi kwenye dunia halisi.
Kabisa.
Umeelewa? Hata kama leo hii mimi nakwenda labda mimi huwa kwenye maisha yangu binafsi nikiwa nafanya kitu siwezi kujipa 100% kwamba kile kitu kitafanikiwa, kwa sababu natambua kwamba kuna forces zingine ambazo zinaweza zikasababisha kisifanikiwe, na kisipofanikiwa haitomaanisha kwamba ndio mwisho wa maisha yangu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.